Yako mambo ambayo lazima myaseme, tuyaweke vizuri, lakini na ninyi pia mna changamoto. Mkikaa kwenye makundi ya WhatsApp kule mnalalamika kuhusu wageni kuingia kwa leseni zenu, lakini nani anawapeleka? Ninyi ndio ambao mnawapeleka wageni pasipo kufuata utaratibu. Natoa maagizo leo, mtu yoyote mwenye leseni ndogo ya uchimbaji ambaye amemuingiza mgeni kwenye leseni yake pasipo kufuata utaratibu, kifungu cha 63 cha sheria ya madini kimetoa nguvu ya nini kifanyike katika mazingira hayo. Mojawapo itakuwa ni umekiuka masharti ya leseni na inaweza ikapelekea leseni hiyo mpaka kufutwa. Sheria inakataza wewe kumuingiza mchimbaji, kumuingiza mtu ambaye sio raia wa Tanzania. Wewe unamuingiza kinyemela. Ukipata mgogoro, serikali aje utatue. Sifanyi hiyo kazi. Yaani naanza kwanza na wewe mwenye PML uliyekiuka taratibu. Kwa sababu mkumbuke pia na nyie pia mna wajibu wa kufanya katika sehemu yenu. Mnao wajibu wa kufanya. Ni marufuku kwa mgeni yoyote kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji madini. Ataweza kuingia tu kama mmeingia naye makubaliano ya mkataba wa kiufundi na yamesajiliwa na kupitisha na tume. Vinginevyo mkichukuana kinyemela huko, alafu mwisho wa siku nataka serikali ije ingie katikati, hamuitendei haki hii serikali. Wakati mnakutana sisi hatukuwepo, taratibu zipo, mmezikiuka, alafu mkishindwana ndo mnataka waziri aende kuingia hapo. Hiyo kazi nasema sitaifanya. Nataka kila mtu aubebe wajibu wake. Na naibu katibu mkuu, RMO yoyote ambaye nitaenda katika mkoa wake, yaani mimi waziri ndo nikaenda kugundua kwenye leseni ya mchimbaji mdogo kwamba kuna mgeni kaingia pasipo kufuata utaratibu, RMO huyo ajiandae, nikiwa nageuza aongozane na mimi twende makao makuu wote Dodoma. Nitakuwa namfanyia kazi yake ambayo anapaswa kuifanya yeye. Tabibu huko hapa? Si ndo RMO pekee ambao uko hapa? Kwa niaba ya wengine wote kawaambie wenzako. Yaani nikiingia katika mkoa wako, kwa sababu mimi nazo taarifa, nikiingia kwenye mkoa wako, afu nisipite ofisini kwako, nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye leseni ndogo ambao namkuta mgeni kaingia bila kufuata utaratibu na wewe upo, nikiwa nageuza kutoka kule narudi Dodoma makao makuu, ongozana na mimi. Tumeelewana? Urudi na mimi kutoka kwenye kituo chako cha kazi tuende makao makuu Dodoma. Sasa nitakuwa waziri na kufanyia kazi ambayo unapaswa kuifanya katika eneo lako. Hiyo kwa RMOs, wewe mwenye leseni, ndugu yangu, kama kuna NKMK. Kama kuna mtu yuko hapa ndani, nataka niwaambie kweli kabisa, kama kuna mtu yuko hapa ndani na yeye aliingia katika mkumbo huu, muanze kujitafakari mara mbili. Naanzisha operation kabambe kuanzia wiki inayokuja. Wakati mnaendelea kutoa maoni yenu hapa, lakini na operation kabambe. Kwa mtu yoyote ambaye kaingiza mgeni kwenye leseni ndogo kinyemela, na yeye pia ajiandae, sio ya RMO tu. Yeye ana nafasi yake, lakini na wewe. Nimesema kifungu cha 63 cha sheria kinasema vizuri kabisa. Tunataka kila mtu abebe wajibu wake. Umeingia wasiwasi hivi sasa. Wageni wanakwenda moja kwa moja kwenye leseni ndogo na wanaingia kufanya kazi pasipo muda mwingine ofisi ya madini kufahamu. Na mgeni anapoingia kwenye leseni ndogo ya madini, maana yake akiingia katika mfumo wa technical support, ule mnyororo wote mzima uliokuwepo pale, mamalishe, bodaboda wote wanarudi nyumbani. Na kusudio la kuwa na leseni ndogo linapotea. Leseni ndogo ilitolewa exclusively kwa ajili ya Watanzania ili na yenyewe kuwawezesha kutoa mchango katika sekta yao ya madini. Lakini kwa sababu wana changamoto ya mitaji, changamoto ya ujuzi na masuala ya kiufundi, ikaongezwa kipengele cha tatu kidogo Kisitafsirike vibaya. Ndio maana leo mnakutana hapa Morogoro, nitaomba mtoe maoni yenu. Nitaomba mtoe maoni yenu, muishauri serikali namna nzuri ya utekelezaji. Migogoro imekuwa mingi sana. Mgogoro ambao ulinifanya nifikie hatua hii ni mgogoro wa Mwakitolyo ambao nilikwenda mwenyewe kuusimamia pale. Na baada ya kuona kuna mapungufu mengi ambayo tusipoyafanyia kazi, kuna siku makaburi yetu yatachapwa viboko, kwamba sisi tumewafanya Watanzania wamekosa fursa kwenye rasilimali ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Kila anayepewa leseni ya uchimbaji anapaswa kuchimba. Uliomba leseni ya kuchimba, sio ya kupangisha. Leseni ya madini sio ya kupangisha, sio pambo. Kila anayeomba leseni achimbe. Usipotaka kuchimba wewe ukawaingiza wachimbaji wadogo wakachimba katika eneo lako kwenye leseni yako, alafu unamtaka serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya akuletea askari kwenda kupiga mabomu kuondoa wachimbaji wadogo, hiyo hatuwezi kuifanya. Umemuingiza kwenye leseni mwenyewe. Tunaangalia namna nzuri ya kurekebisha hiyo kanuni. Kanuni itasomeka hivi: kila mwenye leseni anayepewa leseni achimbe mwenyewe leseni yake. Ukikubali wachimbaji wadogo waingie kwenye leseni yako, maana yake lazima muingie nao mikataba na isajiliwe Tume ya Madini, ili kesho na kesho kutwa ukimpata mwekezaji wa kuja kuwekeza katika eneo lako lile, ile nguvu ya wenye maduara lazima sisi kama serikali na pia tuilinde. Hawa ni Watanzania wametumia nguvu zao. Wakati unaniomba leseni, ukuomba leseni ya kupangisha, uliomba leseni ya kuchimba. Na hii pia ni nia yangu ni kuwaondoa watu wanaochimbia mdomo, tuwapate watu wachimbaji halisi wa kupata leseni. Migogoro mingine inazalishwa na sisi wenyewe. Na kwenye hii sekta bahati mbaya watu wanaambiana uongo sana. Watu wanaamini kwamba ukiwa una leseni tu peke yake unaweza ukaiuza mpaka bilioni 1. Ndio maana kutafuta leseni imekuwa ni mvutano mkubwa sana. Leseni bila taarifa, ndugu zangu, ni kama ilivyo shamba lolote tu, kama shamba la miogo.